Joshua Phone Mix tunauza simu aina zote za smartphone na za button. Tunaweka glass protector aina zote. Tunauza betri za simu aina zote. Njoo pate kava za simu kubwa na ndogo, za kike na za kiume, memory card, flash, charger faster. Tunauza sabufa aina zote zenye mdundo mkali. Joshua Phone Mix tunaye fundi simu aliyebobea. Tunapatikana Nkwenda stendi kuu ya zamani, barabara ya kwenda Eden Lodge, na tupo Kabingo mgodini. Kwa mawasiliano tupigie simu kupitia 0787818253 au 0797003071. Joshua Phone Mix ndio habari ya mjini kwa sasa.
Za asubuhi sana.
Kwema tu, kwema.
Unaendelea vizuri?
Jambo.
Jambo.
Mbona leo umekuja umedamshi vipi?
Asante, umependeza pia.
Asante pia. Vipi lakini?
Mazingira yameshazoea kweli?
Sisi nitazoea mbona mdogo mdogo, sina wewe tena shoga yangu.
Kuna kitu nataka kukuambia kuhusiana na hii ofisi, lakini naomba iwe siri yako.
Shoga yangu, I promise you, mimi unanifahamu, nina kifua, sitaongea lolote na kuahidi.
Bosi wetu huyu anajihusisha na mambo ya kishirikina.
What? Umesemaje?
Eh, ndio hivyo.
Shani, usiniogopeshe basi. Unataka kuniogopesha nikimbie kazi mimi?
Ndio hivyo.
Hatari sasa. Nasema kweli shoga yangu?
Eh. Kuna wadada wengi walikuwa wanafanya kazi kwenye ofisi hii, lakini wote walipoteza maisha, lakini kwa njia za kupatanisha.
Sasa ndio tunafanyaje sasa? Hapa tutaweza kazi au ndio hivyo itatushinda?
Kikubwa tu ni kumwomba Mungu atatusaidia tu.
Ngoja tu tumuombe Mwenyezi Mungu.
Mr. Shafi. Mr. Shafi. Naona humu ndani kuna ugeni. Huu ugeni naomba uachane nao mara moja. Maana huyu binti uliye naye si mwema kwetu, bali amekuja kutuangamiza. Na kuomba uachane naye mara moja.
Hapana mkuu. Huyu binti mbona yuko vizuri mkuu. Na hana shida yoyote. Kila sheria yangu ninayompa anaitimiza na anafanya kila kitu ninachomwambia.
Nakwambia huyu binti hajaja kwa nia njema, bali amekuja kutuangamiza. Tekeleza hili.
Mabinti zangu, habari zenu?
Salama.
Karibu boss.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri. Shikamoo boss.
Marhaba. Shani.
Shikamoo boss.
Marhaba. Ah, kwema.
Kwema.
Sandra, karibu.
Nishakaribia.
Ushapazoea eh?
Napazoea mdogo mdogo.
Sawa, karibu. Shani, nakuhitaji ofisini mara moja.
Abe boss. Sawa boss.
Sawa.
Asi wametusikia.
Usijali, hata hajatusikia.
Kweli? Unajiaminisha wewe alipokupiga kijicho pale? Mimi naona kama vile ametusikia.
Wala usijali, na sijatusikia.
Tuombe Mungu tu tusije tukafukuzwa kazi na hatujatimiza malengo yetu.
Usijali. Wala hata usijali.
Sawa shoga yangu. Ngoja mimi nikupe njia upite uende usikie anachokwambia.
Sawa.
Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenite.
Odi.
Karibu.
Umeniita boss?
Nimekuita. Umesahau kilichomtokea mwenzako eh?
Hapana boss.
Sasa kwa nini wewe unaanza tabia iliyokuwa nayo mwenzako? Shani, hebu nikuulize kwanza.
Abe boss.
Hivi sikulipi mshahara?
Na nilipo.
Sasa unashindwa kufanya kazi zako, unaanza kunijadili mimi. Sasa nakupa onyo, umekuja hapa ofisini kufanya kazi zangu na sio kuanza majadiliano tena kama aliyoanza mwenzako. Hivyo sasa nakupa onyo na nawapeni onyo, kwa sababu nilikwambia mimi hapo ofisini nilipata ofisi hii kupitia nguvu zangu mimi, kwa hiyo lazima niilinde. Kwa kile mnachokifanya mimi nakifahamu. Nakupa onyo na nawapeni onyo mkiwa wote wawili. Hili swali likijirudia tena na kunijadili mimi, maisha yenu yako hapa, maisha yenu yako hapa. Yaani muwe tayari kumpokea Israeli mtoa roho. Msipokuwa makini mtawapoteza. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa bosi.
Ikijirudia tena nafanyaje? Na kupoteza. Hiyo ofisi nilitafuta kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, ndio maana naipambania kwa kile ninachokifanya. Niko tayari, mimi sio mjinga. Nilivyoipata hii ofisi, akili iliyotumika kupata hii ofisi, lazima akili hiyo itumike kulinda hii ofisi. Umenielewa?
Nimekuelewa bosi.
Pambana kutafuta pesa, usipambane na maisha yangu, la sivyo nitakupoteza. Nenda ukaendelee na kazi zako.
Sawa bosi.
Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sitomwona tena. Leo nangaika, kesho nateseka, kila mtu amenitenga. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara.
Hodi hodi.
Kumbe ni wewe.
Ndio mamangu. Shikamoo.
Umeleta maji? Ah, na wewe na shikamoo zako hizo. Umeleta maji tena. Karibu. Niwekee hapo hayo maji.
Sawa.
Niwekee hapo.
Sawa mamangu.
Najua tena maji yanakatika katika, hatuna maji. Unakuja hapa kila siku lakini sijui unaitwa nani?
Mamangu mimi naitwa Kachwabuta.
Unaitwa Kachwabuta.
Kachwabuta ndio.
Sasa leo unaweza ukapata muda ukaja hapa na maongezi kidogo na wewe.
Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sitomwona tena. Leo nangaika, kesho nateseka, kila mtu amenitenga. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara.
Oh.
Leo jioni.
Oh, una maongezi na mimi?
Ndio.
Sawa, nikipata muda nitakuja mamangu.
Na mambo mazuri nimekuandalia. Nitakuandalia mambo mazuri. Sasa jioni ndio.
Mimi Sawa, nikipata muda nitakuja mamangu.
Nawe mama hiyo. Mama. Aha.
Mimi ngoja niende mamangu.
Maana kuna sehemu nawahi. Na dumu zangu nitarudi baadaye kuzifuata.
Ah, kwa hiyo jioni utakuja?
Ndio.
Aya, usikose kuja basi.
Sawa sawa.
Sawa.
Dumu zangu nitakuja kuzifuata.
Sawa, utazikuta.
Sawa mama yangu, mimi naenda.
Ah, na wewe bwana kachwabuta. Sana wewe kachwabuta. Hiyo kuniita mama mama bwana. Ah, sipendi. Sipendi.
Sasa nimekuelewa.
Haya. Haya, wasalimie. Haya.
Wewe unafanya nini hapo?
Abe bosi. Nasali bosi.
Unasali? Oh shit. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho sijakwambia. Humu ndani hakuna maombi yote yanayoendelea ya kimungu.
Kwa nini bosi?
Usiniulize kwa nini. Naomba unielewe Recho. La sivyo utahamu humu ndani.
Lakini bosi, kwenye haya maisha huwezi kuishi bila kumshirikisha Mungu.
Recho, naomba unielewe. Humu ndani utahama. Hayo mambo siyahitaji. Hakuna maombi yanayoendelea humu ndani. Naomba unielewe.
Vipi rafiki yangu, mbona upo kwenye muonekano ambao sijakuzoea kabisa ndugu?
Mr. Shafiu, utajiri tuliokuwa nao tunakula starehe. Sasa hivi nina umaskini wa hali ya juu. Benki nimekopesha pesa, sasa hivi nyumba yangu imefungwa, ipo inapigwa mnada. Kaka, naomba unisaidie.
Ndugu, kama unakumbuka tulizungumzia sana kuhusu kafara. Nilikuomba nikakuomba nikakuomba. Nilikwambia utoe kafara mdogo wako ukashindwa. Ona kwa sasa hivi umeabananga ndugu yangu.
Kaka, huwezi ukanisaidia kitu chochote?
Hayo yote umeyataka wewe mwenyewe. Kwa sasa hivi sina msaada wowote ndugu yangu. Nilikubembeleza sana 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 kwenye vikao mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tuelewane. Sina msaada wa aina yoyote kaka.
Kaka, kumbuka wewe ndio rafiki yangu hapa mjini. Nyumbani nimeshaharibu. Siwezi kwenda sehemu yoyote kaka, nisaidie. Na unakumbuka nimemtoa baba, nimemtoa mama. Nimeabananga kule nyumbani. Ndugu wangu anajua kila kitu. Naomba unisaidie kaka.
Katoke rafiki yangu. Urafiki wetu tuliokuwa nao ni kwa sababu ya pesa zako ulizokuwa nazo. Lakini kwa sasa hivi nakuchukulia kama maskini wengine.
Kaka, umenisahau?
Naomba tuelewane. Na mpaka huu muda unanipotezea muda wangu. Toka kwangu.
Kaka, samahani, naomba unisaidie.
Toka kwangu.
Kaka, naomba unisaidie jamani.
Nasema toka ofisini kwangu.
Kaka,
naomba uelewe, toka kwangu.
Sawa kaka, ila naomba unisaidie kaka yangu.
Nitakuitia polisi ndugu yangu.
Sawa, naondoka.
Toka.
Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sitomwona tena. Leo nangaika, kesho nateseka, kila mtu amenitenga. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu.
Bouncer. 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 Kwa nini uliamua kuutoa uhai wangu?
Wewe nani?
Jacqueline.
What? Inawezekanaje?
Inawezekana. Unawezaje kutoa kiumbe ambacho hakina hatia?
Nilifanya nini hiki?
Mwisho wa ubaya ni aibu.
Nisamehe jamani.
Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani eh.